E bana, mambo vipi? As long as tunajua kabisa ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na playpart kama DJ Dodo kwenye Direct nizungumzie kuhusiana na mapenzi, lakini hapa pia na playpart kama presenter wako, entertainer wako, niko na story ya Harmonize pamoja na Briana. Penzi la Harmonize na Briana liko ICU, watu wengi wakizungumza kwamba Harmonize anatafuta kiki ya kurudi na kuweza kutoa ngoma yake ambayo ametupromise ataitoa siku ya kesho, na sio nyingine ni ngoma inayojulikana kama Mwaka Wangu, ngoma ambayo alishawahi kuperform mara kibao sana akiwa jijini Arusha, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi sana wali vibe nayo. Anyway, sisi tunavyojua ni kwamba Harmonize kwenye Insta story yake, Instagram page yake jana usiku alipakia clip mbalimbali za video ambazo pia nimeweza kusogezea, lakini kuacha mimi kusogezea hizo clip za video ni maneno yalikuwa yanasomeka "I can't believe I'm single again", akavimoji vya kulia, akazidi kusisitiza kwamba "I can't believe that I'm single, my mind this time", akaonyesha mind yake ilivyo this time na vitu vingine vile. Lakini ukiingia pia kwenye Instagram page ya Harmonize, ukiingia kwenye followings au followers, huwezi kukuta Briana TZ, na ukiingia kwa Briana umkute Harmonize, kwamba kila mmoja amemunfollow mwenzake. Hatujajua what's wrong, tatizo liko wapi, lakini maswali yanakuwa mengi na maswali haya hayana majibu, na mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nikueleze tu napata mkanganyiko kwa sababu let's speak kuhusiana na kile ambacho Briana jana aliulizwa. Unajua Briana mwenyewe aliulizwa kuhusiana na Harmonize na majibu yake yalikuwa hivi. Aliulizwa, "How did you meet? I mean with Harmonize, you both look great together." Unaona, eh? Akasema, "So we briefly met a few years ago at a party while he was on tour in Sydney." Unaona, eh? "In 2021 we connected and the rest is history." Ndo akazungumza, alafu akaweza kuvujisha chati za kwake na Harmonize, ikaonyesha ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 2021 ambako Harmonize alianza, "Hi Queen, long time, how is Australia?" Akamwambia, "Hi, how are you? Yeah, it has been a while." Akaeka vimoji vya kucheka akasema, "Australia is good, is good, thanks, just living, doing as much travel as I can out here. Hit me on WhatsApp, Queen." Akaweka kimoji cha kopa akasema, "Let's talk." Briana ndivyo aliweza kujibu na akavujisha hiyo chat ya Harmonize pamoja na yeye. Kumbe Harmonize na Briana wamejuana miaka mingi nyuma, few years, as long as itakuwa ni 2 years, 3 years, lakini walijuana before hata ya kudate na Kajala na kuachana na Sara. Lakini 2021 ndo Harmonize akamtext tena akamweleza kwamba amemiss au is Australia na vitu vingine kama vile, akamwambia, "Check me on WhatsApp", na Briana bila hiana akamcheck kwa sababu yamkini alikuwa amemuelewa mwamba. Sasa hivi tunapata hizi story kwamba Harmonize na Briana kwamba penzi lao liko ICU linaemea mashine, tunapata mkanganyiko, tunapata wasiwasi. Mimi mwenyewe napata mkanganyiko, napata wasiwasi, najiuliza what if, unajua zile yes. Sasa kiukweli ni kwamba tunasubiri tuone, je, itakuwa ni kiki ya Harmonize kwa ajili ya ngoma yake, anataka attention kubwa, ama itakuwa ni kweli kwamba amekuwa dumped na Briana? Tukumbuke Briana ni bidada wa kasino, ni bidada ambaye yani yeye tunaweza tukasema na kudate, hana ile kudate ya muda mrefu, ni mtu atakuja ata date na mtu then atamdrop, atamchukua mwingine. Ni bidada wa namna hiyo, lakini hatujajua je, ikute haina uhalisia wote, ikute ni kiki tu, ama ikute pia kuna uhalisia kwa namna moja ama nyingine. Tutafahamu mengi as long as siku zinazidi kusogea. Yajayo sisi tunasema siku zote huwa yanafurahisha, na sisi tuko tayari kwa hayo ambayo yanafurahisha. Mimi kama DJ Dodo entertainer wako nimekusogezea story kibao ili uenjoy na ufahamu mengi ambayo yanamsibu Harmonize. Unaweza ukazungumza jambo juu ya hii couple ambayo imedumu kwa muda mfupi sana, ikionyesha kwamba Harmonize tena amependa. Ni kweli Harmonize amependa tena, na wakati alisema kwamba kwa Kajala ndo mara ya mwisho. Je, itakuwaje aumie tena na wakati alisema akidate amedate tu? Lakini tukumbuke alisema kwamba kampata Briana, amempata mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji kwa ajili ya maisha yake. Je, Kajala ilikuwaje? Hakuwa mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji kwa maisha yake? Ni maswali mazito sana ambayo tunatamani tumtafute Harmonize aweze kutujibia, au mtu wa karibu wa Harmonize ambaye anaweza kutujibia, na sio mwingine ni Jabulani, manager wa Harmonize. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification. Bye bye.